Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, tanbihu: taqsimu al-kalami ila haqiqatin wa majazi huwa al-mashhur 'inda akthar al-mutaakhirin في القرآن وغيره. وقال بعض أهل العلم لا مجاز في القرآن، وقال آخرون لا مجاز في القرآن ولا في غيره. تنبيه katika somo letu la usul fiqh, tukimalizia nukta inayozungumzia alhaqiqatu wal majaz, na kama tulivyotangulia kwa wale wanaochuoni wanaothibitisha kuwepo majazi, tumeona kuwa kuna majazi kwa njia ya istiara na majazi mursalu na majazi isnadi na aina nyingine ya majazi, almajazi alhissi na almajazi alaqli, pia almajazi bilharfi. Yani katika masala ya majazi kujifunza pia kuna almajazi bilharfi. Ama katika nukta hii ndio ahlul ilmi wanatoa tanbihi, nasema taksimu alkalami ila haqiqatin wa majaz, kuyagawa maneno kwa maana alkalam, kwa maana aljumlatu mufida, kuigawa katika mafungu mawili, haqiqa na majaz, huwa almashhuru inda akthari almutaakhirin, ndiyo kauli iliyokuwa mashuhuri mbele ya wengi miongoni mwa wanachuoni waliokuja nyuma, maana wale almutaakhirin katika kuja kwao hao wanachuoni wa hivi karibuni. Kuna almutaqaddimun na almutaakhirun. Wanasema jambo hili ni mashuhuri fi Qur'an na ghairi, ndani ya Qur'ani majazi ipo na hakika ipo pia, katika maeneo mengine inapatikana vitu hivi. Waqala ba'd ahli al-ilmi, wamesema baadhi ya ahli al-ilmi, la majaza fi al-Qur'an, hakuna majazi ndani ya Qur'an. Manake ni kwamba majazi inapatikana maeneo mengine yasiyokuwa Qur'ani. Waqala akharuna, wengine wasema la majaza fi al-Qur'an wala fi ghairihi, hapana majazi ndani ya Qur'an wala sehemu nyingine. Lakini katika maneno ya Waarabu hakuna sehemu ambayo kuna kile kitumika kwa majazi. Sasa hii ni kauli ya wanachuoni wengine ambao wao wamependa hivyo. Wabihi, kwa kauli hii ya kuwa hakuna majazi ndani ya Qur'ani wala katika kitu kingine, qala Abu Ishaq, amesema Abu Ishaq al-Isfirayini, mmoja katika wanachuoni wa min al-mutaakhirina, ni miongoni mwa wanachuoni waliokuja baadaye, Muhammad al-Amin Shinqiti, pia ni katika wanachuoni ambao walisema hakuna majazi ndani ya Qur'an wala sehemu nyingine. Ni mmoja katika wanachuoni ambao asili yao kutoka Mauritania. Waqad bayyana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kambainisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala wa tilmidhuhu, na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, annahu istilahun hadithun ba'da inqidai al-quruni thalathati al-mufaddala, kwamba hili jambo la majaz ni istilahun hadithun, Ni terminology ambayo imetokezea, imezuka, imekuja baada ya nini? Baada inqidai alquruni thalathati mufaddala, baada ya kumalizika zile karne tatu ambazo ni bora, ambayo ni karne ya masahaba, tabi'i na tabi'i tabi'in. Baada ya hapo sasa ndiyo ikazuka masail yanayohusiana na majazi. Wanasarahu biadillatin qawiyatin kathira, na kainusuru kauli hii Ibn Qayyim na mwanafunzi wake wa dalili qawia zenye nguvu tena kathira ambazo ni nyingi. Tabayyana lamma talaa alaiha anna hadha alqawla huwa as-sawab, au tubayinu hizi adilla tubayinu lima talaa alaiha au lamma ittalaa alaiha, wakati alipozidurusi hizi kauli, anna hadha alqawla, akasema kauli hii huwa sawabu, ndiyo kauli ambayo ni ya sawa, ambayo inaonyesha kuwa hakuna majazi katika Qur'ani na sehemu nyingine. Lakini hii kama nilivyosema ni kauli, lakini tumeona kundi la kwanza nasema jambo hili ni mashuhuri katika Qur'an na maeneo mengine majazi inakuwepo. Hii ni Al-Fatawa mujallad wa 20 ukurasa wa 400 hadi 405, Mukhtasaru Sawaiq na mwingine ukurasa wa 27. Wasamahu Ibn Qayyim, na Ibn Qayyim kaita majazi kwa jina la taghutan, faqala babu kasri taghuti almajaz, katika mlango maalum nasema mlango unazungumzia kuvunja taghuti ambaye ni majazi, kwa maana katika ataghutia vitu ambavyo vilikuwa halipo limeletwa baadaye na watu wakavifanyia kazi. Sasa yeye anasema hii katika mataghuti ambao miongoni mwa tafsiri zake ni anayeabudiwa kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala au anayefuatwa kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia miongoni mwazo ni majazi. Nikaja na kauli hiyo. Waqala Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, faman i'taqada, yote atakayeitakidi anna aimmat al-islami, kwamba maimamu wa Kiislamu wa ulama as-salafi na wanachuoni wema waliotangulia wa kisalaf, qasamu al-kalama ila haqiqatin wa majaz, atakaye itakidi hivyo kwamba wamegawa maneno katika mafungu mawili, hakika na majaz, kama faalahu taifatu min al-mutaakhirin, kama waliofanya kundi miongoni mwa waliokuja baadaye, akadai hivyo, kana dhalika min jahali, asema itakuwa hii ni katika ujahili aliyokuwa nao, wa qillati ma'rifatihi, na uchache wa kutambua kwake, bikalami a'immati din, maneno ya viongozi wa dini, wa salafi umma, na salaf ya umma huu. Intaha. Nikamaliza hivi. Qala ash-shaykh na kitabu fi sharhihi, ukurasa wa 119, sharhi ya kitabu chetu hiki. Nahnu wada'na fi hadha alkitabi, sisi tumeweka ndani ya kitabu hiki alhaqiqata wal majaz, wa inma wada'nahu qabla an yatabayyana lana, kabla haijatubainikia sisi annahu la majaz, kwamba hakuna majaz. Kwa hiyo tumekiweka tayari, tushaweka, baadaye ndio ikatubainikia. Hatuwezi kufuta sababu tayari kitabu iko sokoni na inaendelea kuuzika. Hii ni kauli pia ya shusha majazi kuwa hakuna chochote. Hadha tarji'un sarihun. Hapa Tarjih sio tajri, tarjih ay taraju pia sawa. Wa hadha taraju'un sarihun, au taraja kulikokuwa wazi. Manake Sheikh anataraja kwa tuliandika kweli, lakini ilikuwa haitubainikia kuwa hakuna majazi. Kwa hiyo kama ni hivyo basi, manake akikiri wewe kwa nini kwa majazi. Walhamdulillah. Hizi ni fatwa ya wanachuoni unayotangalia ipi uende nayo, lakini mimi nimekinai na kuwa majazi ipo ndani ya Qur'an na maeneo mengine, isipokuwa tu katika sifa za Allah hakuna majazi na majina yake. Yaani kija mkono ni mkono, ameingiza mguu wake katika moto, katu katu ni mguu kama mguu. Ama unakuwa katika mazingira gani, Allah anajua. Hiyo sauti yaliyo bi jalali azamati. Allah ana uso, ana uso. Ama pale mwingine majazi, ahlul ilmu wengi wamefikiria kuwa ipo, kwa kuwa kama tulivyoona masali alqarya, kuwa huwezi kuuliza kijiji, lazima kuuliza watu wa kijiji. Sasa hapo itakuwa kijiji gani? Maana kuna majazi ndani yake. Almuhimu hiyo ndio kauli ambayo maana bihi alqalbu, moyo wako unafunzana huko kuwa yako, lakini sio katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe utaangalia kauli ipi, ukiendelea kufanya research zaidi na zaidi ukinai. Kwa hiyo baada ya mazungumzo haya tunakuja al-amru. Al-amru taarifu al-amr. Al-amru qawlun yatadammanu talab al-fi'li ala wajhi al-isti'la'i, mithlu aqimu as-salah wa atu az-zakah. Al-amru ni kauli, manake amri huwa pia ni al-qawlu, ndio inatoka kauli kabisa, maneno idhhab, takallam, ishrab, uktub, ni kauli inatoka. Na hiyo kauli yatadammanu, inabeba, inakuja na ujumbe gani? Talab al-fi'li, kutakiwa kufanya tendo, tena ala wajhi isti'lai, kwa njia ya kutoka juu kwenda kwa aliyekuwa chini. Nikatuambia kuwa kuna tofauti ya al-amru na ad-du'a. Al-amru ikiwa inatoka kauli kutoka kwa aliye juu kwenda kwa aliye chini, hiyo inakuwa ni amri. Ikiwa inatoka kwa aliye chini kwenda kwa aliye juu, hiyo ni dua. Unaposema rabbana atina fid dunya hasana, kwa kuwa ni wa aliye chini anamwambia aliyekuwa juu, inakuwa ni ad-du'a, sio amri. Lakini wewe wa chini unamwambia Allah, umwamrishi bali wamuomba. Mithlu aqimu sala, mfano wa neno aqimu sala, simamisheni swala, wa atu zakata, toeni zaka. Fakharaja biqaulina, itatoka kwa kauli yetu qaulun, kutoka nini? Al-isharatu, fala yusamma amran, ishara haiti amri, kwa kuwa hujatoa nini? Kauli. Fala tusamma amran, ishara haiti amri. Wa in afadat ma'nahu, hata kama ikiwa itafidisha maana ya ishara na ukatakiwa kutekeleza wajibu kwa kupitia ishara, lakini haiti al-amr. Lengo lake mtu labda kuashiria, kama Sheikh Ali kuashiria kumwambia lake ni ishara hii kuwa nenda. Sasa kama kutoa amri mfano kwa kutumia ishara ile haitoitwa amri, ijapokuwa ina maana ya amri, ama kwa kuwa hujatoa kauli si amri, ila ina maana na ujumbe wake Inafahamisha amri kwa kuwa kuna kitu ambacho imeashiriwa kwa njia ya ishara. Ndio sawa. Wa kharaja biqaulina, na itatoka kwa kauli yetu, talaba alfi'li yatadhammanu talaba alfi'li, hiyo kauli inapotoka inabeba nini? Inabeba ujumbe wa kutakiwa kufanya. Kwa hiyo itatoka kwa kauli yetu hii annahyu, itatoka nahyi. Kwa nini? Yanahu talabu tarki, nahi inapokuja hutakiwi kufanya, bali yatakiwa uache. Ni talabu vile vile, lakini ya kuacha, sio nini, sio ya kufanya. Walmuradu bilfi'li, na makusudio ya fi'li hapa al-ijadu, ni ule kupatikana ile tendo. Maana yake ni kwamba imekuja amri, andika, kauli imetoka na kauli hii yatakiwa ufanye tendo la kuandika. Sasa tendo likishapatikana, hiyo ndio fi'li. Lakini kama umesema tu uktub, hakuna kilichofanyika, sio muradi wa hii kauli. Muradi wake baada ya kuamrishwa uktub, uandike, tendo lipatikane, nasema hii amri maksudi yake kupatikana, umefanya. Ukuja tuaqimu sala, simamisha sala, famsali, hii bado haijakuwa amri. Maksudi yake watu wasali, ukishasali najua hili tendo ambalo limesema limekamilika, hii ndio alfi'l. Murad wa fi'l ni kile chenyewe ambacho kimeamrishwa. Wal murad bi fi'li al-ijab fayashmalu al-qawl al-ma'mur bihi, pia itabeba kauli ambayo imeamrishwa. Yaani maana kama kuna kauli iliyotoka ambayo maamuru bihi, yaani maana yake kuna baadhi ya amri yatakiwa ufanye tendo na kuna baadhi ya amri yatakiwa useme. Kwa maana yake haina maana kuwa ikija amri ya kutenda peke yake, kuna baadhi ya amri zikija yatakiwa useme, labda adhkari mfano, sio ni amri. Kwa hiyo isionekane kuwa kuna yatadhamanu talaba alfi'li, sio kajifunga kuwa talaba alqauli haingii pia inafanyaje? Itaingia. Maana asema fayashmalu al-amra alqawla alma'mura bihi, kauli iliyoamrishwa pia inaingia katika nini? Katika amri, kwa kuwa kuna kuamrisha ufanye na kuamrisha useme. Kwa hiyo swala kuna kauli nini? Na kauli na vitendo. Na kusoma sura al-Fatiha hapo nini? Ni kauli. Kwa hiyo kama imeamrisha kusema kuisoma Fatiha, manake pia kupitia kauli, sio matendo peke yake, inaingia katika nini? Katika amri. Kwa kuwa hujafanya bali umesema, umeamrishwa useme, inaingia pia katika nini? Katika amri. Anaongea nini Sheikh? Asema talaba al-fi'l, takiwa kutenda. Anasema hapo bwana, ikiwa talabu al-fi'l ama kauli haingia katika amri. Wala akisema fanyeni adhkari, sio amri hii. Kwa nini? Kwa sababu kasema haifanyi bali inasema. Kwa nini? Talabu al-fi'l. Kwa hapo maana yake ila anatoka kisha siku anakataa kauli kwa kuwa ana talabu al-fi'l. Ni talabu al-fi'l inaingia ikiwa kauli inatakiwa kuifanya, inaingia katika amri. Sawa. Wa fayashmalu al-qawla al-ma'mura bihi, amri sio nini? Sio fi'li peke yake. Wa kharaja biqawlina, twende haraka, hii ni somo jipya, kwa hiyo nasubiri sana na ndogo kidogo ili upokee ujumbe, sababu na maswali mwisho yataulizwa darasa iliyopita, kwa hiyo bei makini kidogo. Wa kharaja biqawlina, na itatoka kwa kauli yetu au imetoka kwa kauli yetu, ala wajhi istilai, kwa njia ya aliye juu. Maana amri kumbe inatoka kwa aliye juu kwenda kwa aliye chini. Sasa itatoka nini? Aliltimasi wa dua. Ikiwa ni watu wa umri mmoja, Akimwamrisha mwenzake haiti amri kwa kuwa ni eji moja. Wanaita amri labda ya kishikaji, sababu ni watu wa umri mmoja. Iltimasi manake ni kule kuliwazishana, ni tena ni taslia. Maanake ni haijakuja katika sura ya kuwa mtu ahisi hapa naamrisha, yani kama vile utani utani, kwa haiti nini, haiti amri. Na pia addu'a itatoka kwa nini? Kwa sababu ni aliye chini kwenda kwa aliye juu, hiyo haiti amri, ni addu'a. Sawa. Wa ghairuhuma, na nyingine isipokuwa hizi miongoni mwa iltimasi na dua, mimma yustafadu min sighati al-amri bil qara'in, miongoni mwa yale yanayopatikana faida kupitia tamko la amri kwa kupitia qara'in ya qarina. Ile maana yake nataka asemeje kuwa sio kila amri inayokuja inafidisha amri. Ikiwa aliye juu kumwambia aliye chini kuwa ni amri, watu wa umri mmoja ni altimasu, aliye juu kumwambia aliyekuwa aliye chini kumwambia aliye juu ni addu'a. Basi maneno mengine utakuta kuja na maana nyingine, labda falyanzur insanu ila taami, kama sio amri ya nini, amri kwamba ukizama kutazama basi ushaumia. Hapana, hii ni ya irshad, kwamba angalia kile chakula, mwisho wa siku ukapata ibra na nini na mazingatio kupitia chakula chako. Kwa sio kila amri inakuja basi ni ya ujubu, inakuja kwa maana nyingine, ila inaweza ya dua kama hivyo, au ikawa ya amri kutokana na mazingira ya karina inatosha na kuambia hapa ni amri, hapa ni kadha, hapa ni kadha hivi. Fasiru fil ardi fandhuru, nenda baharini kabla tekeleza amri hii, kwa kuwa hii ni imekuja kweli kutoka kwa aliye juu kwenda kwa aliye chini, lakini haijakuwa amri kwamba ni lazima ufanye nini, ufanye kazi. Lengo ni kwamba katika hiyo asai mpate ibra na mazingatio ili muweze kumkubwa nani au na kumwabudu ipasavyo basi. Kwa hiyo sasa inafaa nini nafasi ya kwenda au kukusibu au kutokwenda. Hiyo inakuwa katika sura ya namna hii. Sio amri, matamko ya amri ni yapi? Yaani maana yake ikija tamko laonyesha amri ni matamshi gani hayo ambayo tumesema kuna siyaghul amri al-asliya na siyaghul amri al-far'iyya. Kuna matamko ya amri ya asliya, matamko maalum, na siyaghul amri far'iyya ni matamko maalum, lakini yote yanabeba ujumbe huu mmoja, bila kusema hii ni far'iyya, hata amri yake kidogo ni far'iyya, hii ni asliya, hii kwamba ni kubwa kubwa, hapana, haina malengo hayo. Wa siyagh al-amri arba'un. Kwanza ni fi'l al-amri, fi'l amri kama fi'l amri, mithlu utlu ma uhiya ilayka min al-kitabi wa aqimis salat. Utlu ma uhiya ilayka, soma kile ulichofunuliwa kwako wewe min al-kitab. Utlu. Kwa hiyo amri kama amri ni katika matamko ya amri. Nyingine ismu fi'l amri. Ismu fi'l amri ni katika siyagh al-amri al-asliya, mithlu hayya 'ala as-salah, maana njooni katika swala. Hii pia inafikisha uwajibu wa kutekeleza ibada ya swala. Nyingine al-masdaru an-naibu an fi'li al-amri. Kuna masdar ambayo imekaa niaba ya fi'l amri. Maana yake nini? Ile fi'l amri yenyewe ikija, ile masdar ni yatoka, atakiwa ikae, kwa kuwa mwenye nyumba mkae, si ndio? Na kuna baadhi ya masadiri ukikuta hiyo inaashiria mafuulu mutlaq, ambapo hata ikija fi'li inaendelea kubakia kwa kuwa ile ni taukid alfi'l.
Kwa sababu kuja labda sam'an wa ta'a, wa man asma'u sam'an wa ati'u. Kwa kuna baadhi ya masadiri zikija zinaashiria kuwa huyu ni mafuulu mutlaq, fiili yake unaikadiria huku mwanzo. Mfano subhanallah, sabbih subhana, julusan, ajlis julusan, hiyo ni fiili amri au kama ni mudhari ya kawaida ambayo huyu anakuja kutaukidi fiili, lakini fiili yake ni haikutajwa. Ama kuna masadiri nyingine zikija zinakaa niaba ya fiili amri, na amri yenyewe ikija inatakiwa hii masdar isiwepo, kama kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa idha laqitum alladhina kafaru fadarba ar-riqab, pindi mtakapokutana na wale waliokufuru, fadarba ar-riqab, asili yake fadribu ar-riqaba, yani ile fa'u imekuja kuashiria kuwa kuna kitu kimeondoshwa. Ikija kitu hicho itaanza ile fa'u, kisha ije kitu hicho, alafu mwisho wa siku ile masdari isiwepo tena, kwa kuwa imekaa niaba ya nini? Ya amri. Fadribu ar-riqaba. Inapokuja fadarba ar-riqabi, kwa kuwa darba ni masdar, ni mudhaf, na hii ar-riqabi ni mudhaf ilayhi. Ukiondoa darba, huwa ni kuwa ni majrur, itakuwa ni mansub ala al-maf'uliyya, itakuwa hii ni fi'li amri au ni masdaru an-naib an fi'li amri, kama ilivyokuja sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakum al-janna. Sabran sabran ay isbiru, isbiru sabran, isbiru fa inna maw'idakum al-janna, kwa kuwa masdar ni niaba ya fi'li amri, moja katika siya za amri za asili. Nyingine al-mudari'u al-maqrun bi lam al-amri, fi'l mudari'u ambayo imeungana na lamu amri. Kwa tumejifunza pia kuwa miongoni mwa vinavyojazimisha fi'l mudari'u ni lamu al-amri, kama ilivyokuja mithlu litu'minu billahi wa rasulihi, kama sio ili muamini Allah na mtume wake. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, atizame mtu chakula chake. Au kumekuja walyufu nudhurahum walyatawafu bilbaiti al-atiq, na watekeleze nadhiri zao kisha waizunguke nyumba takatifu. Ni sia ya amri ya al-asliya ambayo ni al-mudari'u al-maqrun bi lam al-amr. Asitegemea tu kuwa watu walivyosema amri au ikija talab huwa ina ncha mbili. Kuna talabu ya ijab na istihbab, na talabu ya tariki ambayo ya tariki ya haram au ya makruh. Au inaweza kaja amri kama hivyo kisha ije swali kutoka katika wajibu kwenda katika hukumu nyingine, lakini asili ya amri inakuja moja kwa moja ni ya wujub. Asili ya amri inakuja ni ya kuonyesha wajibu, isipokuwa vije vitu vya kuishusha kutoka katika wajibu kwenda katika sunna. Masala mengine iko sawa. Waqad yustafadu talabu al-fi'li min ghairi sifati al-amri, inaweza ikapatikana faida pia, yustafadu kwa maana kupatikana faida, ayuhsalu, inaweza ikapatikana talabu al-fi'li, kutakiwa kutenda, min ghairi sifati al-amri, basi natumia masifa za amri ambazo tumezoea, ni bado ni wajibu wa jambo. Mithlu an yusafa biannahu faradhu, jambo likisikia kuwa ni faradhi, kwa faradha Rasulullah zakata al-fitri, akaendelea nayo, na kati yake hii ni wajibu, kwa neno faradhi fulani ni faradhi. Kwa hivyo ahlul ilm wanaita siyagul amri al-far'iyya. Ikiwa haya manne, iliyobakia yote ni siyagul amri al-far'iyya. Au wajib, akija wajaba kadha au aujaba kadha, Au mandubu, mambo ya annabi nadaba Allahu lana kadha. Kwa hiyo ni amri, lakini amri istihbab au amri ya nabi, bado inafanya nini? Amri. Au taa, au isifiwa tamshi na neno taa yusufu tena fardhu au wajibu au mandubun au taa. Kwa kufanya tendo hili katika kumtii Allah, kumtii Mtume, hivyo sehemu ya matamko ya amri pia. Au bimadhi fa'ilihi, au inaweza ikawa kwa maana ya amri akisifiwa, ayumdahu fa'iluhu, kusifiwa yule atakayelitenda, kuwa atakayetenda jambo hili basi ana sifa kadhaa, atapata kadhaa. Hiyo pia ni katika siyagul amri alfar'iyya. Au yudhamu tarikuhu, au akalaumiwa mwenye kuacha jambo fulani, kwa kuwa akaliacha jambo hilo, maanake ni ishara ya kuwa ni amri, kaacha amri, kule kulaumiwa, kukosolewa kwake, mbona ameliacha hii, maanake tayari ni ishara ameacha jambo ni amri. Au yuratabu ala fi'lihi thawabu, au ipangike juu ya kulifanya kwake thawabu, kwamba ukifanya jambo hili unapata nini? Thawabu. Basi pia ni moja katika siyagul amri al-far'iyya. Au ala tarkihi iqabu, au ipangike kwa atakayeliacha jambo hilo iqab, kwamba atapata nini? Ataadhibiwa. Yaani ni ishara ya nini? Ishara ya kwamba jambo hilo ni amri. Waraji' ma sabaqa fi babi wajib, sema rejea iliyotangulia katika mlango wa wajibu ya kusoma kule mwanzo. Tena mpaka hasia, angalia kwenye hasia huko chini, sababu kama hujafanya muraja maana yake anapungua. Saeleze sana. Ma taktadhihi siyaqul amri, siyaqul amri pia inawajibisha nini? Ma taktadhihi siyaqul amri, kitu ambacho kinawajibisha, kwa maana siyaqul amri yawajibisha nini? Yalazimisha nini? Yapelekea kitu gani? Siyaqul amri inda al-itlaqi, tamko la amri wakati wa itlaq, ikiachiwa hivi bila kufungwa, taktawi wujubal ma'muri bihi, inapelekea uwajibu wa kile kilichoamrishwa. Ikija kavukavu bila huko mbele kuonyesha kwamba hiki kitu kimevunjwa makali yake, hivyo hivyo basi inaonyesha ni wajibu kulingana na ilivyo yale. Pia walmubadaratu bifi'lihi faura, ikija katika mazingira haya tuliyoona, kwanza ujubu almaamuri bihi, pia na kufanya haraka kulifanya tendo hilo faura, kwa kuwa ni amri ambayo haikuwa na haikufungwa. Wa huwa qaulu al-a'imma al-arba'a, hii ndio kauli ya wale maimamu wanne mashuhuri wa Dhahiria wa ghairuhum. Dhahiria ni madhhab ya wale ambao wanahukumu kitu kwa dhahiri, na mwasisi wake ni Imam Ali bin Daud al-Dhahiri. Ali bin Daud al-Dhahiri ni miongoni mwa wanaochuoni ambao walibahatika kupata madhhab kwa kuwa wamepata wanafunzi ambao wamesoma kwao, wakaeneza nini, wakaeneza fatwa zao na masaili ambayo wameyatoa kama sehemu ya hukumu. Kwa hiyo anasema kuwa amri inapokuja kwanza inafikisha uwajibu wa kilichoamrishwa kuwa ni wajibu kutekeleza, na pia kufanya haraka kutekeleza kitu ambacho kimeamrishwa. Waqala Ibn al-Qayyim, alisema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi sharhi hadithi ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, kile ambacho nimewakataza kiacheni na ambacho nimewaamrisha basi kiendeni kitu hicho kadri ya mnavyoweza. Qala, akisherehesha kusema dalla alhadithu ni dalalatu alfadh, tamko hili laonyesha nini?
Ambayo tulifunza pia katika kitabu cha usul fiqh masaili ya matamshi yanayoonyesha juu ya hukumu, na yote ni Kiarabu, ikiwa kimekaa vizuri, wajua kwamba hapa inaonyesha juu ya kitu fulani kulingana na vile ilivyo. Asema dalla alhadithu, imeonyesha hadithi ala anna awamirahu lilwujubi hatta yajia ma yarfa'u dhalika au yubayyina, pia hata yajia au yubayyina anna muradahu an-nadbu. Intaha kalamu. Rejea A'lamu al-Muwaqqi'ina, kurasa mjeledi wa kwanza, kurasa wa 250. Nasema dalla al-hadithi, Musa hadithi, ala anna awamirahu, kwamba amri za Mtume alayhi salatu wasalam ni wujubi, maana haitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum hatta yatia ma yarfa'u dhalika, mpaka ije dalili ambayo inaondosha huu wajibu, au yubayina anna muradahu an-nadbu, au kile kitu ambacho kinabainisha kuwa maksudi yake hapa ni an-nadbu. Rejea Alamu al-Muwaqqi'in kule katika kitabu cha Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Waqala al-Imam Sa'di, bali mmoja katika mashaikh waliomsomesha Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, anasema al-aslu fi awamir al-kitabi wa sunna, asili katika amri za kitabu na sunna, annaha lilwujubi, kwamba amri za Qur'an na sunna zikija zaonyesha wajibu, illa idha dalla dalilu, isipokuwa ikionyesha dalili ala istihbabi, juu ya usuna au ibaha au halali. Kwa hii ni amri, lakini ni amri ya ibaha au amri ya istihbab. Kisha dalili hivyo, basi itaitoa katika nini yake ya asili ipeleke katika hukumu hii mpya ambayo imekuja. Rejea kitabu ambacho tumekiita Risalatun Latifatun fi Usuli, mjalad ukurasa wa 73 hadi 75. Hadi kule juu namba 3 inakuja. Naam. Asema fa min al-adillati ala annaha taktabu wujuba, na miongoni mwa dalili ambazo zinaonyesha kwamba ikija tamko la amri lapelekea wajibu, qauluhu ta'ala falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Falyahdhar, na wachukue tahadhari, alladhina ambao yukhalifuna an amri, kwa maana yakhrujuna an amri, wanaotoka na kuacha amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa nini yakhrujun? Sababu nini yukhalifuna? Fi'li khalafa ni mutaaddi na nini maf'ul. Hapa kwa kuwa imekuja kwa maana yakhrujuna an, hailazimishi nini kwa maf'ul, kwa sio kukhalifu, ilikuwa bi maana kwa mukhtasari ya eneo hilo. Falyahdhari alladhina, basi wachukue tahadhari wale ambao yukhalifuna an amri, wanaotoka na kuacha amri ya Mtume alayhi salatu wassalam, an tusibahum fitna, si ikawapata wao fitna. Fitna gani? Iache dini yao. Fitna gani? Wakigeuka amri za Mola wao. Au yusibahum adhabun alim, au ikawapata wao adhabu yenye kuumiza. Wachukue tahadhari. Inaonyesha nini? Kwamba amri ikija ni ya wajibu, wachukue tahadhari. Khalifu au kutoka katika amri ya amri, maana yake nini? Kama achukue tahadhari na hii amri, maana yake amri ni wajibu. Ni katika matamko ambayo yanathibitisha kuwa ile amri inaonyesha nini? Al-wujub, kauli ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wajhu dalala.
Yani njia ya kuonyesha kwamba haya maelezo yanaonyesha uwajibu wa kilichoamrishwa ni nini? Wajhu dalala anna Allah hadhara al-mukhalifina, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewatahadharisha wale wenye kutoka al-kharijina an amri rasuli sallallahu alaihi wasallam, amewatahadharisha wale wanaotoka na kuacha amri ya Mtume alayhi salatu wasalam, an tusibahum fitna. Fitna wa hiya azaighu, kule kutoka na kuondoka na kuacha njia ya haki, au yusibahum adhabun alim, au kuwapata wao adhabu yenye kuumiza. Watahdhiru bimithli dhalika la yakunu illa ala tarki wajibi, na kutahadharisha kwa mfano huu hakuwi isipokuwa ni kwa sababu ya kuacha jambo la wajibu. Fadalla ala anna amra rasuli sallallahu alaihi wasallam, ikaonyesha kuwa amri ya Mtume alayhi salatu wasalam almutlaqa, bal mutlaq, sio muqayyad, haijafungwa, imeachiwa. Inaonyesha nini? Yaktadhi wujuba fi'li maamuri, inawajibisha, inapelekea uwajibu wa kufanya kile kilichoamrishwa. Kuzungumza mutlaq maana yake ni haikufungwa na sarif, inayotoa katika wajibu katika hukumu nyingine, ndio maana ya mutlaq. Ilikuwa inakuja kisha huko mbele anaifunga kwa hii, lakini ni sunna tu, aonekana amefanya mwingine hafanyi, ndio inageuka kuwa hapo bwana, kwa kuwa haifanyi kila siku, kwa ilikuwa ni sunna hii, yaani swali maana ushaifunga ile itlaq kwa tendo la nani la Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndio wajibu dalala. Maelezo yote hayo nataka tuthibitishie kuwa amri ikija inaonyesha uwajibu wa kile kilichoamrishwa. Wa min adillati ala annahu lilfawri, na miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba amri ikija inatakiwa ifanywe haraka, alfauria, nako subiri kuwa kweli ishaamrishwa, subiri baada ya masaa mawili ndio nifanye au baada ya saa. Kauli Allah subhanahu wa ta'ala, fastabiqul khairat, basi shindaneni au tangulieni katika mambo ya kheri, lakini usichelewe pia kuyaendea. Wal ma'muratu shar'iyyatu, na yenye kuamrisha ya kisheria, khairun, sema ni bora, fastabiqul khairat, katika mambo ya kheri, ndio kama ni katika mambo ya kheri. Wal amru bilistibaqi ilaiha dalilun ala wujubi almubadara, na dalili ya kwamba fastabiqul khairat, dalili ya wajibu wa kufanya haraka kujiendea jambo hilo. Walianna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kariha ta'khira an-nasi ma amarahum bihi min an-nahr wal-halq yawm al-Hudaybiyah hatta dakhala ala Ummi Salama radiyallahu anha fadhakara laha ma laqiya min an-nas. Ndio wakatekeleza, asema na kuonyesha kuwa ikija amri yatakiwa ifanywe haraka ni kule kuchukia kuchelewesha watu kile ambacho wameamrisha, kama inavyoelezewa katika kisa cha mkataba wa Hudaybiyah kwa mukhtasar, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam akajiandaa aende zake kufanya umra Makkatul Mukarrama. Ni baada ya kufika kitongoji cha Hudaybiyah akakuta kufaru Quraishi kuja na msafara wa kuzuia safari ya kwenda kufanya umra, na kwa kuwa ilikuwa bado ni hudathau ahadi, bado ni wageni katika Uislamu, alafu pia ile imani ndio imeanza kuingia ingia, basi Mtume alichokifanya kawaamrisha masahaba, jamani, kwa kawaida ikiwa mshapanga safari ya kwenda ima umra au hija na mshavalia mavazi yenu ya ihram, ikitokea kizuizi chochote lazima mtoe kafara.
Kafara ni kuchinja, kwanza kunyoa, kuchinja wanyama ambao mmeenda nao. Sasa gani mmekatisha safari ambayo yaani mshaiazimia. Mtume akawaambia masahaba, jamani, hapa ni kunyoa, kuchinja na rudi Madina. Sasa wao hawakufanya haraka kutekeleza ile amri, wala si jeuri. Wamezoea kumwiga Mtume kuwa aanze yake ndio kufanya. Ikabidi akasirika, mbona nimetoa amri alafu jamaa hawakutekeleza hii amri? Basi hasira za kibinadamu wameingia, akaingia kwa Ummu Salama, alisafiri naye katika safari ya kwenda Makka. Baada ya kuingia kaelezea hali iliyompata, jamaa kuamrisha hivi, lakini amegoma. Mama akamwambia, lete kiwembe nianze kukunyoa, utoke hali ya kuwa tayari chanya, alafu uone atafanya hapana. Kweli tukio likafanyika kwenye kuka cha Ummu Salama, akamnyoa. Baada ya kumnyoa katika hali ya kuwa kichwa ni upara, jamaa akaanza kuita viwembe, lete kanyoana wote, wakachinja alikuwa bali Madina. Sasa mahali shahidi sio kisa, maanake hatukusudii visa, kwa ndio kisa sababu yake. Mahali shahidi kuwa amri ikija inatakiwa haraka, ndio maana alichukia nini? Ametoa amri alafu haijafanyiwa kazi, ishara hii ya uharaka. Au ni upande wa usuli. Ilikuwa ni kisa cha Uthman Ali, hapa ni masala ya usuli fiqh au mwingine. Tunaanza kutoka na kisa alafu tunashindwa kujua tunasoma kitu gani. Namba tatu. Hata dakhala ala Ummi Salama, akaingia kwa Ummi Salama radhiallahu anha, fadhakara laha, akamtajia yote malakia min an-nas, kwa watu, kuja akatekeleza amri yake. Namba tatu, hapo ni Sahihu al-Bukhari. Al-Bukhari sema kuhozi, manake rejea Sahihi Bukhari ukurasa wa hadithi nambari 2731 an Miswar radhiyallahu anhu, ambaye kwa nani kaisimulia Miswar Allah amriye. Kwa katika faida ya kukaa mbele ya nani? Mbele ya mwalimu. Hapo ungebabaika saa nini saa kali kwanza tafsiri herufi za alif ba ba saa yake tafsiri yake ni harufu, kwa ni vitu vya kiusulu mustalah alhadith. Kwa hiyo fursa ikiwepo, kaa na mwalimu, kaa naye pia, siji haipo basi kwamba Mungu ili akurahisishie maisha ya mepesi zaidi. Faqala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi sharh hadha al-hadith, wa minha anna al-amra al-mutlaqa ala al-fawri, kwamba amri ikija al-mutlaq basi ala al-fawri, ifanywe haraka, wana ifanyike haraka, wa illa lam yaghdab, na kama si kutakiwa kufanya haraka basi asingekasirika nani Mtume alayhi salatu wasalam, taakhirihim al-imtithala, kwa kuchelewesha kwa kutekeleza alwaqti al-amri, wakati wa nini ile amri. Ndio sawa, ni ishara kuwa amri ikija takiwa ni haraka. Rejea Zadul Maadi mjildi wa 3 ukurasa wa 237, pia cha Ibn Qayyim. Pia Ikhtiyaratu Ibn Qayyim mjildi wa 2 ukurasa huo mpaka ukurasa huo. Kwa anakuelekeza na maraji ili kwa hakiki haya ambayo shekhe ameanukuu kupitia kitabu yake. Kwa hii amri itekelezwe haraka, anasema lianna almubadarata bilfi'li, na kwamba kule kufanya haraka ulifanya tendo ambalo limeamrishwa, ahwatu wa abra'u. Ahwatu kwa maana ashaddu ihtiyatan, manake ni kule kuchukua tahadhari zaidi, kuwa ushaifanya tayari, manake huna deni tena. Lakini kule kuchelewa inaweza ikatokea jambo hapo katikati kashindwa kufanya ilifanyika, kisha akapandana na mambo mengine ukashindwa sana, Bana, nitaanza rasmi kesho hizi swala, maana anasema jua nyingi adhuhuri inanipita, alasiri, magharibi naisha, kufanya nini? Shashinda dhima unayo, lakini sala kwanza jana kwa kusali nini ndani jana kwa kusali, lakini hiyo kufanya haraka kwa imekuja amri bana, kuna kazi ya kufanya, hebu ifanyike mapema. Hofu ni nini? Yakatokea mengine, ikatokea wengine shaka kufanya hivyo. Kwa hiyo inachukua tahadhari, ashaddu ihtiyatan ahwatu, kuchukua ni tahadhari tena wa abrau, hili lamfanya mtu ile dhima imuondokee, ay baridu alidhima, jukumu ishamuondokea kwa shaka yake ashatekeleza nini yake au aliyoamrishwa. Wa ta'khiru lahu athar, kule kuchelewesha kuna maafa. Aya maafa gani? Manake inawezekana kuamua ni nisifanye au kalikuta imetokea zito zaidi kuliko hili. Sasa bora nianze na hili zito au hili nitajia baadaye, maafa tayari. Wayaktadhi, kule kuchelewesha pia, wayaktadhi tarakum alwajibat, inapelekea tarakum, kupandana wajibat, mambo ya wajibu. Inako umeacha hii kisha ukaamsha kingine chengine, yote yamejaa. Sasa shida nianze hii, yote ni mazito, hata yajiza anha, mpaka anashindwa kufanya tarakum kupandana. Kama darasani, mfano shuleni, kwa kazi hii ya mali hujafanya, mwalimu wa bio zakija kazi hii, mwalimu wa kemia kazi. Sasa ulipewa ukumbuke kazi hii ulifanya jana, wazima kesho utaongeza nyingine, mwisho sasa mchezea afati. Huyu hujamaliza, kila mmoja anataka nini? Kazi yake ndio chezea fimbo. Hiyo mubadala una faida, huwa unakufanya kwanza muda wako mizani, ushamaliza deni, alafu pia haya maafa hayawezi kutokana kwa sababu gani kufanya haraka. Hii ndio moja katika kwa amri inapokuja au ni amri mutlaq, basi nafisha nini? Kisha alfauria, kuliendea yale ambayo imeamrishwa kwa haraka ili iwezekane na hizi shida ambazo zimeelezwa. Waqad yakhruju al-amru 'an al-wujubi wal-fawriyya, inaweza ikatoka amri kutoka katika uwajibu na ule uharaka, lidalili yaktadhi dhalika, kwa dalili ambayo inapelekea hivyo, kuwa hapa bana si wajibu tena wala hakuna pia hata hiyo haraka, ni hukumu nyingine, na pia inaweza kufanyika hata muda wowote. Fayakhruju anil wujubi ila maani, inatoka katika hukumu ya wajibu kwenda katika maana minha, miongoni mwa ni yaani maana tunajua kama ni amri kabisa, lakini pia dalili inatoka katika ile maana ya amri kwenda katika maana nyingine, lakini kwa dalili. Miongoni mwa mifano inaweza kaja an-nadbu kwa maana ya sunna, kauli ta'ala waashhidu idha tabayatum, waashhidu, na muweke mashahidi ndipo mnapouziana. Ni amri, waashhidu, ashhada yushidu ashidu, lakini fal amru bil ishhadi ala tabayu'i, amri ya kuweka mashahidi wakati wa kuuziana linadbi, ni ya sunna. Kwa vipi? Bidalili, kwa dalili anna nabiya sallallahu alaihi wasallam ishtara farasan, alinunua farasi min a'rabi, kutoka kwa bedui mmoja, walam yushhid, wala kuuliza nani. Hii ni dalili. Lakini moja katika dalili kusema ni al-murshid, Sasa hivi kinachotuongoza kuwa amri hii ni ya sunna. Kama ilikuwa ni wajibu, mtume angetafuta mashahidi, pia kutaka mashahidi wameuziana safari. Aha, kwa hiyo amri hii imetozwa makali yake na fi'lu nabii sallallahu alaihi wasallam, kufanya biashara na kuita mashahidi. Ni moja katika njia za nini za kuitoa kwenye wajibu kwenda kwenye maana nyingine miongoni mwazo ya nabi. Ndio sawa, naongea pia au ni katika maana nyingine al-ibaha. Ni amri sura yake, lakini nahama kwenda kwenye ibaha. Wa aktharu ma yaka'u dhalika idha warada ba'da al-hadri au al-hadari au jawaban lima yatawahamu annahu mahdhur. Nataka tuelekeze, utajuaje kwamba hii amri sasa ni ya ibaha sio ya wajibu? Asema wa aktharu ma yaka'u dhalik, sehemu nyingi ili upate kujua sura kuwa amri ni ya ibaha, idha warada ba'da al-hadari, inapokuja baada ya hadar. Hadar ni kule kuharamishiwa, ni amru mahdhur, kwa maana muharamu. Ikija baada ya al-hadar au jawaban lima yutawahamu annahu mahdhur, au jawabu la kitu ambacho chadhaniwa kwamba hii katika mahdhur, basi amri hiyo inatoka katika nini? Wajibu kwenda kwenye ibaha. Angalia sana nukta hii ili ujue kwamba amri hii ni ya ibaha, nikija baada al-hadar, manake huko nyuma kwanza imekatazwa jambo, kisha sasa hivi fanyeni, ndio imekuja kuntu nahaitukum an ziyarati al-quburi fazuruha fa innaha tudhakirukum al-akhirah. Ilikuwa nimewakataza, ni habari, sio? Baadaye ikatolewa nini? Kaja amri. Sasa amri hii ndio naichuja, naichujua kama juisi, itoa katika, je, ni ya wajibu? Kama kutekeleza kupata dhambi? Hapana. Kweli kweli imekatazwa, baadaye ikaruhusiwa. Hii ni ya istihbab au ni ya ibaha. Ina sura inaonyesha yenyewe. Ndio maana tunahimizana sana tusome kitabu na pia tusome lugha. Hata Sheikh alitoa tarjama yake, basi wewe kuna vitu vinazunguka, hata kama kusema sema hapa hii ni ya nabi, hii ni ya kadha, ibaha. Kwa nini? Kwa tayari na picha ushapata wa nyuma katika usul kusaidia kitu. Ndio sawa. Au jawaba lima yatawahamu annahu mahdhur, alikaja jawabu ya ambacho kinadhaniwa kwamba hii ni mahdhur, ikaja jawabu lake kama kuambiwa sasa hivi hakuna shida, unajua kwamba hii ni katika nini hiyo mahadhur, kwa maana muharram, na kwenye hukumu nyingine. Falamru bilistiyadi ibaha, amri ya kuwinda ni ibaha, wuqu'i ba'da al-hadari. مثال بعد الحضر، مثاله بعد الحضر قوله تعالى وإذا حللتم فاصطادوا. Ili tutakapokuwa halali, halali vipi? Manake atahallulu athani, shamaliza ibada zenu za hija, shakuwa mabwana yenu na ihram, kwa hiyo mko nje ya masala ya hija tayari. Hapo sasa faswadu, windeni. Maana yake ilikuwa asili yake nini? Tulifunza kule kuna tahallul awwal wa tahallul athani. Atahallul awwal ni mtu ambaye anafanya hija na umra, yani wamependa Maka mapema pale, afanya umra wake, akafanya tawafu al-qudum, sa'i baina Safa wal Marwa, akaja akanyoa akapunguza, jambo limeisha. Siku mwezi 8 avalie tena kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hija. Kwa hiyo baada ya kumaliza mzunguko wa mambo ya umra, hiyo tayari asha Ashakuwa at-tahallul awwal, halali wa kwanza kashaupata, na mambo ambayo alikuwa anaharamishiwa ataruhusiwa kuyafanya machache machache, na baadaye ndio anavalia kwa ajili ya mlango ni mpana hija. Atarudia kwenye uko kwenye babu al-hajj, ili muisome vizuri, alafu naanzia majibu. Halal awwal kuna ilikuwa inaharamishiwa kitu gani? Kwa baada ya kutoka halali wa kwanza halalishiwa nini ya kufanya kipindi kile, na katika aliyoharamishwa, je, tunaendelea mpaka tumalize hija au yote ni halali, alafu ukivaa tena yanakuwa ni haramu? Kazi kwenu. Tena ni babu ya haji, tutakuja kusoma vipi basi. Tukishaingia kuna yake ni fiqh, na huku naambiwa tusiingie sana kwa njia ya mfano alafu na matoto. Ndio kafanya hivi amri ya tabi alwujub, ndio sawa. Tukishaingia maana yake tutatoka kwenye somo, ndio hofu hiyo tu ujue, alafu ingie kwenye maudhui, nitoke na usul fiqh au fiqh ukaitafute wewe kama mwanafunzi. Kwa hiyo amri ni ya ibah baada hadhari almustafadi, ambayo ule hadhar, ule uharamu ambao unapatikana, almustafadi unaopatikana ya kauli ya Allah mtukufu, ghaira muhilli saidi wa antum hurum, lakini si wenye kuhalalishiwa kuwinda. Antum hurum, aliyakuwa mko mshahirimia hija, manake tayari ni mahadhur. Baadaye inakuja nini? Wa idha halaltum fastadu, wa idha halaltum fastadu, ndio ilikuwa mfanye imeharamishwa kwa mwanzo. Wa mithaluhu jawaban liman yatawahama annahu mahdhurun, na mfano wa jawabu jambo ambalo lilikuwa linadhaniwa kwamba ni katika yaliyoharamishwa, kauluhu sallallahu alaihi wasallam, if'al wala haraj, fanya wala hapana dhambi. Jawabu la nini? Fi jawab man sa'aluhu, katika jawabu ya wale waliomuuliza Mtume alayhi salatu wasalam fi hijjati alwadaa, katika hija ya kuaga, an taqdimi af'ali alhajj allati tuf'alu yawm al-eid ba'dha ala ba'd. Walimuuliza Mtume maswali kuwa ya Rasulullah, siku ya Eid kuna matendo manne makuu yanayofanywa siku ya nini? Ya Eid, na siku ya kuchinja. Kuna matendo manne ambayo inakusanya kifiqhi na neno ranhatu. Ranhatu kuna rahu aramu, kwa nini? Katika mnara mkubwa. Na ni annaharu, kuchinja. Ha ni alhalq, kunyoa au kupunguza. Fa ni tawaf alifadha, ambayo ni nguzo. Sasa wakamuuliza, ya Rasulullah, haya mambo manne katika hii siku ya kuchinja, je, tende kwa mpangilio? Haiwezekana ukavuruga tu yafanye? Maana yake nianze labda tawafu, nirudi Mina, nichinje, ninyoe na fanyaje kutupa mawe, kwa sababu mnara mkubwa uko Mina. Au tutumie njia gani? Fanye kwa mpangilio, tuanze labda na lipi alafu lipi kwa mpangilio. Sasa baada ya kuwauliza swali, if'al wala haraj, usianze kuyafanya, lakini hata usipangilie, hakuna shida. Jambo la nini? Swali ambalo kauliza, if'al wala haraj, fanya wala hapana dhambi. Wa taqdim af'al al-hajj allati tuf'al yawm al-eid ba'dha ala ba'd, au af'al kwa maana taqdim af'ali ba'dha ala ba'd, baadhi yake juu ya baadhi. Kwa kajibu maswali haya kupitia nini? Kupitia maelezo yake haya, baada ya kuulizwa kuonyesha kwamba hii ni nini? Ibaha. Jawabu la nini? La haya ambayo wameuliza kuwa hukumu yake ni mubah kwa kufanya lolote, lakini afanyike yote kwa wakati mmoja, lakini hata usifanye usipangilie siku ya kuchinja ile moja matendo manne makuu. Au inaweza ikaja amri kwa maana ya tahdid. Tahdid maana yake ni sura fulani ya takhwif, ile tahdid, takhwif, Tishiwa yani. Ndio Nabii kasema i'malu ma shi'tum, fanyeni mnavyotaka. Alafu kuna kidogo inakuja innahu bima ta'maluna basir. Sabona akutishia lakini simama hapo, i'malu ma shi'tum fanya, lakini huku sasa innahu maana yake nini? Ili tahwif tahdid. Sababu tuamrisho kwa alafu atuambie fanyeni, lakini Allah anajua. Maana yake atatuadhibu wewe basi usifanye. Hii ni tahdid. Na Qur'ani imesheheni kufanya sehemu nyingi sana. Fanya uone. Sasa mbona uniambia fanya hapo uone? Laki kumbe ile uone maana yake haifai kufanya hivi. Sawa. Ni tahdid. Sio sawa. Usiende shule uone. Hapo ni naha ya pili tahdid. Kula chakula uone. Ukiona cha mtema kuni, maana ni aha, hapa manake kumbe ni ya tishio nini kwa haifai kufanya hivi. Hii ni mfano mingi ambayo tunao ni Qur'an. Kisha mwingine anasema faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Anayetaka nini? Anayetaka kufuru, lakini angalia kwa mbele, inna a'tadna lidhalimina nara. Hakusimamia hapa hapa, watu wakaanza ku Allah akashatuamrisha bana, lakini yuko anaweka vidogo ishara kwa hii tahdid, sio nini, sio amri, ni amri ya kwamba tekelezeni amri hii ya wajibu na alfaulia. Hapana. Sasa ukija kwenye Qur'ani unaona ladha ni ya Qur'ani, sababu ya kusoma kuna yanakuja kama haya, jua kumbe ile siri ya ndio hii. Fadhakara alwaida ba'da al-amri al-madhkur, akataja makemeo makali baada ya amri iliyotajwa. Hii dalilun ala annahu tahdid, kwamba ni amri hii ya tahdid. Malizia, wayakhruju al-amru an al-fawriya ila tarahi, inatoka amri kutoka katika ule uharaka kwenda ila atarahi. Basi lazima ufanye wakati huo, bali utekelezaji hata kama ni kwa muda fulani, inaweza kutoka katika sura ya namna hiyo. Kwa sawa. Mithalu qada'u Ramadhan, maana ni funga ya Ramadhani ukilipa, fainahu ma'murun bihi, hii imeamrishwa kulipa, lakini dalla dalilu ala annahu litarahi, hii imesha dalili kuwa litarahi, kwamba baada ya Ramadhani kumalizika, si lazima Shawwal ifunge haraka haraka, inaweza kufunga mpaka kwa mbele mbele. Qala Aisha radhiyallahu anha qalat kana yakunu ala sawmi min Ramadana fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'bana. Naona anavizia wakati anafunga sunna naye anafunga kwa katikati hivi, akihitaji pasiwe na kikwazo, akihitaji maarufu. Kana yakunu ala sawmi, kana yakunu alayya sawm, ilikuwa inakuwa juu yangu soma alayya na deni la alayya sawm, sio li alayya na deni la funga ambalo wajibu kwa mimi ni Ramadhani na Ramadhani. Unaona ala kazi ala kwa ala aljara ndio shughuli zake hizi. Kana yakunu alayya as-sawm, ilikuwa inakuwa juu yangu, maana na deni mimi la funga ni Ramadhana. Fama astati'u, siwezi mimi an akudia kulipa hii funga ya Ramadhani iliyopita, illa fi Shaabana, wa Shaabani. Ndio mwambie bana, fanya haraka. Kwa nini asema wadhalika limakani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa nafasi aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wasallam. Kuna nafasi gani? Anajua, ndio maana akaamua ngozi mpaka Shaabani. Na siri ya Shaabani, Mtume anafunga sana Shaabani, si ndio? Haya, anaingia kwenye Ramadhani. Sasa hapo raha mustarehe, huyo amefunga na huyo amefunga, hakuna ku fuatana wakati. Walau kana taakhiru muharrama, shida na sherehesha, yamekuwa kule kuchelewesha ni haramu. Mfano mama ukirat alaiha Aisha, Aisha mtume asiyekiri kile ambacho amekifanya.
Mimi alifanya chelewesha baada ya Ramadhani lipa madeni, alafu endelea na siku nyingine. Asingekiri Mtume kumkiri nani Mama Aisha kufanya hivyo. Al-iqraru ni katika hukumu. Kwa maana kufanya kosa kupeleka mahakamani ukikiri unakatwa mkono kwa sababu umekiri. Sasa bwana amekiri, kumsameheni hapa. Hata inapo nyumbani wewe kukubali kosa. Najua sasa kubali. Tafutia adabu. Wachi hivi au yatokea kwamba shaki jamani, alafu basi lazima utaadhibiwa. Kwa ikraru ni katika vigezo vya kupitisha hukumu kwa mtu kukubali mwenyewe kosa. Sasa Mtume hakukiri alichokifanya Mama Aisha. Maana yake asingekuwa si sawa, asingekiri. Kumwambia hapana, hebu lipa haraka haraka. Kwa ishara ni kwamba amri inafikia wakati badala ya ile alfauria inafanyaje, inasogezwa mbele. Kikubwa umefanyaje, utekeleze hili kitu ambalo ni sawa. Hiyo ni mambo katika maana nyingine ambayo tunakuja kujifunza wiki ijayo, maana yatimu al-amuru illa bihi, kile ambacho maamuri haitimii isipokuwa kwa hicho kiweze kwa nini kwa maamuri. Ndio na mfano hizi kuja kuangalia ni harakati kwa.